Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Mimi ni Abel Saidi Lowassa na karibu kwenye simulizi kupitia Asalo TV Online moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Na kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na simulizi ya Elia mwanapunda wa Yesu, ambapo amezungumza namna ambavyo Mungu amemtoa kutoka kwenye kazi ngumu kweli kweli ya kuhatarisha maisha yake, kazi haramu, kazi ya ujambazi, na mahali ambapo sasa Mungu amemweka Elia ni ya kumtumikia yeye kwa njia ya nyimbo za Injili. Na Elia
Hongera ndugu yangu kwa kuokoka, hongera ndugu yangu kwa kuokoka, umeshinda yote ya dunia, umeshinda vyote vya dunia.
Akitumbuiza kanisani, watu wanashangilia kweli kweli, kwa sababu ni mtu ambaye Mungu amempa message ya kuweza kuzungumza kwa watu kupitia njia ya uimbaji. Kwa hiyo kwa leo tutaendelea sehemu ya pili. Tulishia hapo ambapo Elia anataka umuone hasa uhalisia wake alipokuwa hasa kipindi hicho anatumikishwa na mwovu shetani. Kwa sasa nimkaribishe tena Elia aendelee kutusimulia. Karibu sana Elia.
Nashukuru sana mtazamaji na nashukuru sana kupata neema tena hii ya wakati huu. Lakini pia kuna jambo ambalo nataka nikukumbushe kwamba wakati nafanya hizo kazi zote nikiwa rasta, sasa kwa sababu ilikuwa na mazingira ambayo ni mabovu kidogo, yalikuwa sio rafiki, nilikuwa rasta na isitoshe kazi ya wizi haiendeshwi kama vile unaofikiri kama ni roho ya Mungu. Lazima ukitaka kuwa mwizi lazima uende kwa waganga kwanza ukaloge. Unapokwenda kwa waganga lazima kwanza ujikoki. Mimi nilienda kwa mganga wa kwanza, sitakaa nisahau. Nilienda maeneo ya Sumbawanga kwenda kuwekewa, maana nilipelekwa na huyu mkuu wangu ambaye kwamba ni rasta, alinipeleka kwa mganga siku moja ili niende nikaunganishe kwa rasmi. Nikaenda pale kwa ule mganga ili angalau ninapoingia kwenye nyumba ya mtu. Wakati mwingine nilikuwa naingia kwenye nyumba ya mtu, mtu hata hajui kama niko nayo nyumba, mimi niko nayo nyumba. Nachukua fedha, nachukua chochote ambacho tumeagizwa, naingia. Wakati huo nilikuwa natembea na nguvu za giza. Ndani, yani nilikuwa natumia ucheo ambao kiasi kwamba mtu aliyoko dukani ni ngumu sana. Labda yule ambao sijajua, yule ambao ana roho wa Mungu kweli, ndivyo anaweza kuniona kama ile duka limevamiwa, na haezi ona muda huo. Ataona baada ya kwenda nyumbani mauzo yake atakavyokuwa tofauti. Hapo ndipo ataanza kugundua kama kwamba leo katika ofisi yangu sikuwa peke yangu, kuna mtu ambaye alikuwa naye. Basi mtazamaji, nilikuwa wakati huo nikilelewa maisha yao, nikati naenda kwa mganga, nilienda maana nilivyotoka pale hospitali, nianzie pale hospitali, maana kabla ilikuwa bado kwa pale hospitali, ule babu akaniambia ili uweze kushona nyuzi ulioumia kichwani inabidi tukunyoe nywele. Na mimi nikifikiria katika kichwa changu nina irizi. Maana mimi nilikuwa natumia, nilikuwa nimechanjwa, nilikuwa nimekatwa huku nyuma, kuna dawa ambayo nilikuwa nimewekewa kwenye kisogo huku. Kazi ya wizi ndugu yangu sio mchezo. Huwezi bado vitu kawaida kawaida, lazima ujitichi kwanza ukae vizuri, maana kuna nyumba zingine ukuta zimechajiwa kabisa, huwezi ingia kirahisi. Kwa hiyo ilikuwa kuna dawa alikuwa anatumia, hasa nikafikiria hivi akitoka hapo ni nyoa na hizo dawa ziko kwangu. Na yule mganga alisema siku nakuja kutoa hichi ambacho nakuwekea huko nyuma utakufa. Hasa nikawa nawaza nichukua uhai wangu kwa sababu ya damu au la. Ilibidi nianze sasa kumtafuta yule aliyeniambia kwamba nikimtumikia yeye ataweza kunipa hizo damu. Nitamtafutaje sasa? Na kuomba sijui, na wakati anapokujaga anakuja ana muda anayependa yeye, sio muda ambao anataka mimi. Ilibidi sasa mimi nianze kuanza kuikiri ile neema. Nikawa nasikiliza siku moja, nikawa nasikilizaga, maana nilikuwa nakumbuka wakati mali nilikuwa nakaa karibu kule nyumbani, nilikuwa nakaa na watu wa Kristo tofauti tofauti, kuna Katoliki, kuna Wakikiti, kuna dini kama nyingi ambazo unazijua. Hasa kuna sala moja ambao walikuwa naisikilizaga sana, napenda kuisikiliza hata japo kuwa ilikuwa ni redio ya jirani, lakini walikuwa wanapenda sana kuiweka sala ya Baba Yetu.
Ilibidi ile sala Baba Yetu nianze kuitumia taratibu, japo kwa sijui maneno yote, nikawa natumia pale ninapoishia ninaanza moja, nikawa naomba ile sala Baba Yetu ili nisaidike, kwa sababu nina dawa huku nyuma ambayo mganga aliniambiaga siku nikitoa ile dawa huku nyuma kwenye kisogo changu nitaweza kufa. Ilibidi sasa nianze kusali sala. Nikaanza kusali. Wakati nasali ile sala nikachukuliwa kitu kama usingizi, nikalala. Nilipolala nikaamka, nikakuta ule kwanza nilipoamka nikakuta ule dokta anajiandaa kunikata zile nywele. Nikamwambia hapana, usinikate. Ilibidi nimuulize yule dokta, wewe ni dini gani, ili niweze kumsaidia, kwa sababu naona hapa ninakoenda ni kufa, kwa sababu nimemuita huyu mtu zaidi, baada aje nisaidie kama alivyoniahidi atanipa damu. Nimeshangaa nimelala na hawa watu wanataka kuninyoa nywele, na mimi nikinyoa nywele za nyuma kuna dawa ambazo nilizimweka kwenye ngozi yangu nitakufa. Hasa nitafanyaje? Nikabidi nimuulize, wewe ni Mkristo Muislamu? Yule nikamwambia mimi ni Mkristo. Nikamwambia sasa kama wewe ni Mkristo, kuna mtu huwa anatokea kwangu mimi kwenye ndani ya ndoto zangu. Anapotokea kwenye ndoto zangu ananiambia kwamba nimtumikie, nisipomtumikia atakufa. Kwangu mimi nikabidi nimueleze uhalisia, maana nilikuwa nina nywele rafiki yangu kiasi kwamba hata picha yangu sidhani kama utanijua hivi nilivyo na saa hii. Nilikuwa na nywele kubwa sana. Na isitoshe nilikuwa nimefunga kabisa, rasta kwa zimefunga mgongoni, zimefunga ni mpaka ndevu zilikuwa zimejaa kweli, kiasi kwamba huwezi kunifahamu kwa urahisi. Kama ilibidi nimwambie mimi ni Muislamu na nilienda sehemu fulani nikafanya agano na shetani ya kwamba mimi siku nikinyolewa hapa kuna dawa ambayo ilikuwa nyuma yangu, nikitoa kwenye nyuma yangu nitakufa. Ilibidi ndugu ananiambia sasa hautakufa, anza kukiri tu. Akaanza kuniombea nikiwa pale pale. Ule mzee tayari alikuwa bado hajafika, maana alikuwa hapo nje. Ukweli wakati ananiombea nilishangaa mwili wangu umebadilika. Ilivyobadilika ule baba akaniambia inabidi nikutoe mimi kwa kukuombea. Nikamwambia utanitoaje kwa kuniombea ikiwa mimi hapa nilipo utachana? Nikamwelekeza kweli, na sema tu kwa sababu nyenyewe ningekuelekeza, kwa sababu hata kovu bado liko halijapotea, ni sehemu tu kovu kubwa. Basi akaniambia nitakuombea ili nitakutoa, na pia nitakutoa hiyo dawa, hautakufa. Kitu cha kwanza ule ndugu ule daktari aliponitoa ile alivyonichanja akatoa, ilikuwa ni kidawa kitu kidogo tu kama kincha kidogo tu cha namna hii ambacho ni kama ncha ya kidole tu kidogo sana, akakitoa. Alivyonitoa, maumivu ambayo niliyapata yalikuwa si ya kawaida rafiki yangu. Ilikuwa ni maumivu makali sana, makali mno, kali ambao sikuwahi tegemea kama maumivu ya namna hiyo. Alafu ndani yake nikaanza kusikia sauti ikiniambia, kwa kuwa umetoa dawa unakufa. Wakati naanza ule ndugu akawa na hasa naye akachukuliwa katika ulimwengu huo wa roho. Sasa mimi nasema ulimwengu wa roho kwa sababu tayari nimeshautambua sasa hivi ulimwengu wa roho. Nasema sasa ulimwengu wa roho. Akawa ananiombea ule daktari akishindana zile nguvu mpaka ilifika mahali ule daktari alikuwa ameshikilia vile visu akawa amevitupa. Ikifika mahali hata ile kazi ambayo alikuwa anaifanya bidi aache, akawa ananiombea kwa msukumo mkubwa sana. Akaniombea, akaniombea. Na pia ndani kuna dawa ambayo alikuwa nimezikunywa kule kama sehemu ya agano la pamoja katika, maana tulikuwa tuko timu watu 7 pamoja na leader wetu ni mtu wa 8. Kwa tunakunywa na alikuwa tunatumia, ndugu mimi nimekunywa damu ambayo sijui za binadamu, sio za mnyama, lakini tuliletewa tukakunywa. Tuliambiwa hii ni kama sehemu ya agano. Kwa hiyo nikakunywa zile damu, na sasa wakati naomba tumbo likawa linaniuma, ghafla tumbo lilikuwa limevimba upande mmoja. Mtazamaji, mpande wa kushoto tumbo langu limefumuka kwa kiwango kikubwa sana. Hasa ule daktari kaendelea kupambana zile nguvu, akana pambana zile nguvu sana. Akaomba kwa muda kama lisaa lizima hajapumzika. Yaani anaomba ule kijana aliomba sana. Baada ya hapo mimi nikawa nimefunguka. Damu ambayo nilitaka niongezwe zikawa zimerudi kawaida kabisa, kama niliko kawaida. Na ile jeraha ambayo alikuwa anapata nyuma alivyonitoa ikawa isema hayumi tena. Basi nikawa nimetoka pale. Yule baba akaniambia, mbona yule daktari alikuwa anaomba sana, kulikuwa kuna shida gani? Nikamwambia shehe, mimi sijui, ila mimi nilikuwa inabidi nimwambie tu uongo, mimi sijui kwa sababu si niko kwake. Nikamwambia kama alikuwa anaombewa atanifukuza, maana mimi sina mahali pa kwenda. Nikamwambia mimi sijui, ila tu mimi nilikuwa niko tu hapa hivi, alikuwa ananiombea, nikashangaa tu nimeshalala, lakini sijui kilichotokea, mimi sikuelewa. Kwa hiyo nilivyomzubaisha ule baba hivyo, Basi akawa ametolewa ule ndugu akaniambia mimi hata gharama za hospitali nitalipia mimi. Ndio muujiza wa kwanza naupata hapo. Gharama za hospitali ambayo nimefanyia kushonwa mdomo wangu, mara likatika mdomo hapa hivi likatika, na pia katika sehemu ya miguu niliumia na majeraha na mikononi huko. Wengine hata yanaonekana kama unavyoona hivi sehemu za viuko vimeumia. Ilikuwa ni sehemu ambayo nilikatwa na gogo sana. Basi likibidi sasa mimi kama mimi akaniambia wewe nenda, mimi nitakulipia gharama zote. Yule baba akaambiwa wewe nenda tu, mwache huyu kijana, mwache apumzike, afu uje umchukue kesho asubuhi. Basi asubuhi ile baba alivyokuja akaja akanichukua nikaenda kwake. Lakini yule mzee alipotoka pale akawa amenichukia na yeye pia. Akanichukia kwa sababu ikawa vile nimevaa sura fulani tofauti. Akiniangalia hivi ananiambia sasa mbona mimi nilivyokupokea na hivi ninavyokutazama ni tofauti. Nikamwambia mzee unaniona nini? Kati wewe nasikia tu maumivu ya kawaida, kama unaniona. Akasema nakuona, naona watu wawili ndani yako. Kuna mtu ambaye unamuona Nabii Isa ndani yako na pia nakuona na wewe. Je, wewe ni Mkristo au Muislamu? Kama mimi ukweli mimi ni Muislamu. Akaniambia jina lako unaitwa nani? Nikaitwa mimi, nikamwambia mimi naitwa Asumani Ramazani. Asumani Ramazani, hey. Asumani Ramazani, wewe umezaliwa wapi? Nikamtajia kijiji ambacho nimetokea, nikamwambia mimi nimetokea sehemu za Mwanza, babangu ni Msukuma, mamangu pia ni mtu wa Singida. Nikamwambia basi kama ni Muislamu shehe wangu, tunamwamini Allah kwamba anafanya anaweza kusaidia. Akasema naamini shehe wangu. Basi naye pia akaita mashehe wenzake pale. Hasa kilichotokea sasa alivyoleta wale watu ambao wakuja kunifanyia kama maombi sasa niseme. Walivyokuja sasa wakanizunguka pale, wakaja wakawasha ubani ili kwa namna ya kunifanyia dua. Wakati sasa wanaanza kufanya dua, kilichotokea ndugu yangu, nilishangaa wale watu, mimi nimesimama ila nikinyosha mikono yangu hivi nashangaa mikono kama vile natoa kitu fulani inawaunguza wao. Yaani baadaye mimi ndio nipone, wao ndio wanaanguka. Ilibidi sasa waanze kunishangaa, mbona wewe mikono yako inaleta shida? Nikifungua macho nikiwaangalia wengine paka nafika mahali hata ile namna ya kuomba wanashindwa, wanakuwa kama vile wananyongwa, hata kama kuna kitu ambacho kinawanyonga. Basi mimi nikasema kuna nini? Ibidi nifike mahali niweke nijikunje, nichukue shuka langu nijifunike ili nisinyoshe mikono na pia mdomo wangu usifanye nini usiwaone. Wakaniambia funga macho. Nikafunga macho. Lakini nikifunga macho, nikati nafunga macho nasikia kabisa sauti inaniambia fungua macho yako angalia wanavyokufanyia. Nikifungua macho hivi wale watu wanaanza kunyongwa. Nikashangaa, nikapatwa na hasira. Kasema kwamba mbona unanisaidia afu wako hivi? Yaani nimesaka tunatesana kati ya mimi na wakati wote hadi niko kwa nyumba mzee alionipokea, wakati nimetoka kule kwa wenzangu walivyouawa. Usoka sahau, kama bado niko ndani ya ile nyumba ile baba. Maana bado niko pale pale. Basi ilibidi sasa mimi nianze kuangalia wale watu kwa huruma, nikiwahurumia kwa sababu sijui wana shida gani. Nikajua labda nguvu ya Nabii Isa imeshuka kwao iwasaidie na wao kama mimi. Kumbe mimi ile nguvu inatoka kwangu inaenda kwao. Ilifika mahali wale maisha wakaanza kupigana wao kwa wao, kwanza kutukanana. Kama wewe unanifanyia hivi, unanifanyia hivi. Wewe unanifanyia hivi, unanifanyia hivi. Wakagombana. Ile dua ikawa imefanya nini? Imefarakanika. Kwa hiyo wakawa wameondoka na yule baba alioaleta, wakawa wamemtukana sana. Na kwamba unatuletea mtu wa ajabu hapa nyumbani kwako, mtu ambao ana madini yake huko. Ukawa unamtukana kweli, akamwambia tunatetea kafiri, huyu ni kafiri huyu, huyu si wa kwetu, huyu ni kafiri. Huyu mfukuze kwako, atakuua hata wewe mwenyewe. Ana nguvu ambayo anatembea naye ni kubwa sana. Kwa hiyo usikae naye, huyu ni kafiri amekudanganya. Akaambia hapana, huyu ni kijana wangu, amekuja kumsaidia na anaitwa Asumani. Wakaniambia unaitwa nini? Nikamwambia mimi naitwa Asumani Ramazani. Akaambia hapana, wewe ni kafiri. Sisi tunamuona, tunaona roho ya kafiri ndani yako. Hasa mimi kwanza neno kafiri mimi nilikuwa najua tu ni wale watu ambao sasa nikamwambia neno kafiri maana tumefundishwa kule kama neno mtu kafiri ni mtu ambao hana dini. Nasemaje mimi sina dini kivipi? Mimi ni Muislamu. Kaambia shema unaniita mimi kafiri, mimi ni Muislamu jamani. Kaambia hapana, wewe ni kafiri kwa sababu kuna sura iko ndani yako ya kafiri. Kasema hapana. Kwa nabishana nao. Hasa kata bishana nao mwingine paka alinikata kibao, hakujali hata vile vidole vilivyo navyo. Kanikata kibao. Hasa nikafikiria nikata shehe kula nipiga kibao. Na unaye akanipiga kibao. Nimetoka nyumbani nimepiga kibao na unaye akanipiga kibao. Sasa mimi nitaenda kwa nani? Maana watu kama vile sasa wana hasira. Ndugu yangu, wakati nafikiria ile wazo, kilichotokea mambo mengine yashindwa tu kuongea kwa uwazi sana, lakini ukweli Hebu naomba tujifunze kumpa Mungu nafasi ili atuongoze hata kwa tukiwa ndani ya dini zetu. Tunatamani kweli tuwe na watu wengi, lakini kuwa na watu wengi sio katika msimu huo. Wale watu kilichotokea ilifika, walienda wakarudi kesho yake. Wakaja wakamshawishi yule mzee ili wanifanyie wanavyotaka wao. Ule mzee alikubali kwa sababu mimi sio mtoto wake. Wakati napitia ile, wakati wanajiandaa usiku wa saa 6 usiku saa 7 wamekuja wako na rungu na panga. Wakanikalisha chini, wakaniambia kaa chini tuongee na wewe. Tuna jibu moja tu. Ukitaka kufa utuambie unamtaka nani. Nikaambiwa wewe unamtaka nani kwenye maisha yako? Ukweli ni sikuwahi kumtaja Yesu, lakini siku kwa mara ya kwanza nilimtaja Yesu. Nikasema mimi kwa sababu aliyenipa damu hizi na alionifungua kwenye nguvu hizi ambazo nilikuwa niko nazo mimi, nilizoweka nilizokuwa ambao wewe hujui, ni Yesu Kristo. Nikamwambia tu ni Yesu. Nikamwambia kwa hiyo unamfuata Yesu au unamfuata Muhammad? Nikamwambia Muhammad simchukii, ila anamfuata Yesu alioniponya. Nikapigwa rungu. Mwenye vidonda, maana nilikuambia kuna sehemu ambayo ilikuwa na vidonda huko miguuni, wakanipiga rungu. Tuambie vizuri. Usipotuambia tutakuua. Nikasema mkiniua nitaishi na mkiniacha pia nitaishi. Mimi nimemchagua Yesu. Wakanipiga kweli, wakaniumiza wanavyojua wao. Walinipiga kwa muda kama lisaa. Walivyonipiga wakati napiga naita tu Yesu. Wakinipiga naita tu Yesu. Wakinipiga naita tu Yesu. Wakinipiga naita tu Yesu. Mpaka ilifika mahali wakanichukua wakanitupa. Wakaenda kunitupa. Nakumbuka barabara ya Sinoni ilikuwa bado haijawekwa lami. Wakanitupa, kulikuwa kuna jalala pale maeneo ya Lelini pale. Kulikuwa kuna dampo liko kwa maeneo, wakanitupa pale. Waliponitupa pale, nilipoamka usiku huo huo na nywele zangu vile vile, maana sikunyolewa zile nywele nyoto kidogo nyuma. Wakati huo huo nikatoka hapa, nikabidi nianze kutafuta kanisa mahali liliko, kwa sababu huko tayari nimesha sasa sina sasa ndugu wa kunisaidia. Nikaanza kutafuta kanisa usiku huo huo. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne, sitaka nisahau hiyo siku kwangu. Ilikuwa siku ya Jumanne. Nikatafuta kanisa, bahati nzuri nikakuta kuna kanisa sehemu fulani maeneo ya JR pale, FPCT Pentecost. Nikafika pale usiku wa saa 4, nilienda pale nikakuta kuna mkesha wa vijana ulikuwa unaendelea pale. Niliingia. Nilipoingia na nywele zangu, cha ajabu, badala wanipokee, walikuwa wachangu wa imani wa kiroho walikimbia wakaacha mkesha. Maana ilikuwa nimeingia, ilikuwa ni kituko kwanza. Jambo la kwanza nimepigika, jambo la pili manywele yamesambaratika, kwamba yani utakachokiona kwangu labda nifungue macho, maana nywele kwa zote zimekuja usoni hivi, yani maana nilikuwa kuna namba kwa nimezisokota sasa zinakuja usoni hivi. Na najiburuta, nilipofika hapa kanisani kwa nimeanguka. Watu wakanipokea pale, wengine wakawa wamenikimbia, watu wakawa wamenipokea pale, wakaniombea, na wengine baadhi wakanipa nguo, maana nilikuwa nasikia baridi. Nilikuwa nasikia baridi kweli kweli. Basi walipofika kanisani, ile nguvu ambayo nilitoka naye kule Sumbawanga kule, niliyotoka naye kule Sumbawanga, nakumbuka sitaka na sawa, kaniambia umetuamua kutusaliti, tutakuwinda. Nikasema hamtaweza. Nikiwa huko huko nikasema tayari nishafika sehemu salama, hamtaniweza. Watumishi wakaanza kuniombea sana, nikaanza kupata sana maombi pale. Ndio kwa mara ya kwanza naanza kufanya sana maombi usiku. Yakao sio maombi ya kawaida, ni maombi ambayo ni yani nikaa naona mwili, yani mwili wangu naona kama vile naungua. Naungua wanavyonyosha mikono na kuniombea. Yani kila ninayemtazama, ninayemtazama mbele yangu na macho yake ni makala, anatoa moto. Ninaungua, ninateseka, yani wamenishika kwanza, nikawa naleta fujo, naleta shida, yani niogopa nilishikwa na kanisa nzima, vijana walinishika, lakini bado wakanifunga zile vile vitambaa vya madhabahuni, lakini bado sio, yani meno yangu tu ilikuwa ni kisu tayari, nikishika jini, nikishika kamba hivi lazima nikate. Mimi niseme kwamba tutaendelea sehemu ya tatu, nitakuambia baada kuombewa nini kilitokea. Ila nisite kuambia kwamba bado Mungu anatupenda na bado Mungu anatutamani. Wapendwa, tumeokolewa kwa neema. Hii tunayotezea ni neema. Dada yangu, mama yangu, kaka yangu, wewe kijana, wewe baba, wewe dada unanisikiliza wakati huu, ni neema tulio naye. Tutakwenda kipindi cha pili, kipindi cha tatu, nitakwambia baada ya yale maombi nini kinaendelea. Asante sana.
Ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.